Na vile anaongea nasi siku ya leo. Praise the name of the Lord. Because the word is saying, is speaking to us, na neno lenyewe hakika, if we look at Christ, tukimwangalia Yesu Kristo, Bwana asifiwe, wakati ambapo alipokuwa akiwa anajaribiwa, akiwa pale fasting, neno inatuambiaga alipelekwa na Roho, na katika pale kwa kule alienda fasting, ikafika mahali akawa anajaribiwa na shetani. Bwana asifiwe. But what did Christ say? Amen. Yesu kila mahali, kila dakika, wakati ambapo shetani alimkujia, neno hutuambia ya kwamba Yesu alimjibu nini? It is It is written.
Written.
Amen. Nĩ kwandĩkĩtwo, kumeandikwa. Amen. Bwana asifiwe. So wakati wote wana wa Bwana tuko katika hii dunia, wakati ambapo sisi wa wokovu wa Bwana tuko katika hii njia, let us continue remembering, tuwe tukikumbuka, iwe ndani yetu kumeandikwa. Amen. Na wakati ambapo tutatembea hivyo na tuelewe hivyo na tusimame hivyo, tutaendelea na kushinda. Most of the time hatushindi, most of the time tunaona ni kana kwamba tumeshindwa because tumesahau kumeandikwa. Amen. Na kile ambacho kimeandikwa hakuna atakayeweza kupindua. Bwana asifiwe. If the devil himself alijua na alipoambiwa kumeandikwa alikuwa anaondoka siku hizo, na ni Kristo alikuwa anamjaribu. What about us today, ambaye sisi tumenunuliwa na hiyo damu ya huyo Kristo, sisi ambaye tulilipiwa deni, sisi ambaye tuliponywa, sisi ambaye alitoa hiyo sacrifice kwa sababu yako mimi na wewe. What about us? Wakati ambapo tutasimama na hiyo kumeandikwa, don't you think tutaendelea na kushinda? Praise the name of the Lord. Ni vema tuendelee na kukumbuka hivyo, wana wa Bwana, na iwe ndani yetu na iwe miongoni mwetu. Kile kimeandikwa, wacha tuwe tukikumbuka ni nini kimeandikwa, ni nini amesema, ni nini amenena. Na mara nyingi nimewakumbusha hapa na nikawa direct, hata wewe ambao hujui kusoma Biblia, haleluya, uko na kashosho hapo, uko na ka grandchild, uko na mtoto hapo ambaye unaweza muuliza akusomee hili neno, maana hili neno limeandikwa ndio litaendelea na kusimama. Hiyo ndio defense yako, hiyo ndio kimbilio lako, hiyo ndio uficho wako, whether unataka ama hautaki. Amen. Kujua kwetu, kuelewa kwetu, wacha kuondoke. Kile tunadhania, wacheni kiondoke. Wacheni tusimame na neno la Bwana kama vile Baba mwenyewe alifanya, kama vile yeye Kristo mkombozi wetu alifanya. Bwana asifiwe. For example, let us go to James 4. James 4. If you look at verse 7, what is it saying? James 4. James 4. Ama Yakobo.
Nĩ ũndũ ũcio athĩkai nĩ Ngai. Reganagai na mũcukani, nake nĩekũmũũrĩra.
Bwana asifiwe. Haleluya. So ni nini Bwana anasema? Basi tufanye nini? Tufanye nini? Basi mtiini Mungu. Mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Hallelujah. That is what God requires of us. Therefore, submit yourself thereof to God. By submitting na tuwe tuko pale kwa Bwana na tumekatalia pale kwa Bwana, we are going to be victors. We are victors already kwa sababu imeandikwa. Hallelujah. But jukumu yetu ni kusubmit kwa Bwana, tujifiche pale kwa Bwana. I don't know, nadhani maono ambayo tumepewa hapa ni Chelsea, dada Chelsea, the young girl. Umeona ya kwamba amefunuliwa na akaona garden akiwa juu kwa nyumba, alikuwa na, maybe some of us did not hear. Pale katika nyumba ambayo walikuwa anasema akaona garden. Na ile garden she shared it with me na nikamwambia no, this is a church, it's a church matter. Let us share with everybody. Amen. Ya kwamba pale ni garden inaonekana nzuri sana. A nice good garden. Na wale ambao walikuwa wanajifanya ni kama wanatembea na Bwana wako na nguo za blue, anasema walikuja pale katika ile garden ambayo ilikuwa imezingirwa vizuri, wanaguza ukuta, wana blow. Is that what you say, Charles? Wana burst. Hallelujah. So they could not go, hawangeweza kuingia katika nini? Ile shamba, ile place garden ambayo ilikuwa nzuri sana, ina kila kitu, ina amani nzuri. But finally pale Patikana mmoja ambaye alifungua. Sijui details, kumbuki vizuri details, lakini tumesikia. Walipopatikana ule ambaye aliingia, hawa hawa ambao walikuwa wanajaribu kuingia wanashikana na ukuta, ukuta inakuwa ya wao wana blow, wana burst juu wanaunguzwa na hii ukuta. Walipofunguliwa, walipoingia, what happened? Hapa tunaambiwa garden yenyewe ikaharibika, kukaanza kuwa na huko malipuko, kuna lipuka lipuka huko ndani ya ile garden ambayo ilikuwa imezingirwa vizuri, ambayo ilikuwa imefichwa. Haleluya, Bwana asifiwe. So look, children of God, submission, kusubmit kwa Bwana, kunyenyekea kwa Bwana, kujiachilia mkononi mwa Bwana. Tuna kuzingirwa vizuri, tuna ukuta mzuri, lakini kwa weakness zetu sisi wenyewe ndio sisi humfungulia shetani. Sisi ndio hufungua ule mlango. That message I told her is not for us alone here as the young people. It's the message for the whole church. Amen. Na mimi huambia mara nyingi tuache kushikia tutoto twetu tunafunika. God is speaking to us through the children because sometimes maybe as grown-ups hatusikii, na ingekuwa ni mtu mwingine amepeana message kama hiyo, labda tungepata stories za kuongea. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa anasema nini? Tukafungua milango. Many of us tumefungua milango. Majority of us tumefungua milango. Sometimes na kitu kidogo kama misengenyo, uongo. Tuangalie mbio kona kwenda othariai, kwena aria mareka, kwena mumarai, kwena arekai. But yes, even small things ambao unaona ni kidogo, bado hizo Bwana anaona ni dhambi. Unafungua, unajua katika even kudanganyana, mtu huenda akifunguaga tu kwa mlango. Haleluya. Na mwenyewe amependa hataki vitu kama hizo, na wewe unaona bado hiyo sio dhambi. So we think we are perfect, we are okay, we are in it. But hebu angalia, kufungua mlango ilipofunguliwa nini ilifanyika? Kukaanza kulipuka katika ile garden ambayo ilikuwa nzuri. Amen. Ambayo kulikuwa na amani. And that's what happens. Most of the time tunafungua milango. Na katika boma zetu na katika maisha yetu kunalipuka, kunaharibika. Haleluya. Na mbeleni ulikuwa umezingirwa vizuri. Unakuwa lured katika all types of things katika dunia, ukitafutilia kile unadhani ndio hicho. Haleluya. Na kumbe ole wako. Ni gate unafungua. Submit. Haleluya. Let us submit. Hebu tunyenyekeze, tujinyekeze hapo kwa Bwana. Ili Mungu afanye nini? Neno imetuambia nini? Hapo Waswahili inasema nini?
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Tutii Mungu. Amen. Unasikia? Tutii Mungu na tupinge nani?
Shetani.
So jukumu ya kupinga shetani ni ya nani? Na jetorere Ngai ndeithie shetani ni okire ngerega. Amekwambia umuite akupingie shetani. Amesema umuite apinge shetani. Amekwambia ufanye nini? Ufanye nini? Tumtii. Naye afanye nini? Shetani atakutoroka. Bwana asifiwe. That is the jukumu yetu. Ushindi tuko nao, but hatuutumii. Praise the name of the Lord. Ushindi tuko nao lakini hatuutumii. If we look at Luke 10, let us look at verse 19. Tawapeleka tu kwa verses kidogo kidogo. Because kama it is written, it is written. Whether we like it or not, that is the way it's going to be, and that is why that's the way it will always be. Luke 10 verse 19, what is it telling us? Tutaenda tu kwa haraka haraka, siwakalishi sana.
Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩndĩmũheete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, o na tũng'aurũ, o na ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ iitũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru o na atĩa.
Haya. Gotire.
Gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru o na atĩa.
Gotire. Gĩgatwĩka atĩa?
Ũũru o na atĩa.
Oh my God. Ai. Soma Kiswahili. Labda niwache kuuliza hiyo swali.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na
Nimewapa amri ya kufanya nini?
kanyaga nyoka na nge.
Ya kukanyaga. Haleluya.
Amen.
Ni kutembea head on na yeye. Ni kutembea hapa kwa hapa na yeye. Ya kufanya nini?
Kukanyaga
Kukanyaga, yes.
na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Wala hakuna kitu kitafanya nini?
Kitakachowadhuru.
Kitakachowadhuru. I give you power to tread on serpents, tread on them and scorpions, and over all the power of the enemy. Any power of the enemy, doesn't matter how powerful it Alipe kitu kidogo apewe hii nguvu ya roho. Imagine, na alikuwa mchawi mkali na anakuja kuomba agawie hii kidogo, alipe. Na wewe uko nayo na umekosa kujielewa. God have mercy on us. Amen. Bwana asifiwe. Ati behold, I give you the power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Nothing. Nothing. Kiswahili imesema hakuna nini?
Hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hakuna kitu kitafanya nini?
Kitakachowadhuru.
Ni nini hiyo wewe umekubali kudhuru? Ni kwa nini una confess kuwa umedhuriwa? Ni kwa nini una confess kushindwa? Ni kwa nini unakubaliana na kile adui amejaribu kukufanya, akaona ni kana kwamba hujielewi, akaendelea na kuongezea? But the moment utaelewa wewe ni nani na nini uko nayo, haiya, tumeambiwa hakuna kitu tunafanya nini? Sio ugonjwa, sio umasikini, sio vita kwa nyumba yako, sio nyumba juu ya watoto wako, si juu ya mali yako ama vitu vyako, hata juu ya kanisa la Bwana. Amen? Nothing. Nothing. And because imeandikwa, ni siku gani tutaelewa? Hakuna kitu Bwana ameachilia iweze kukudhuru wewe. But where are you? Umeshika nini? Umesimama na nini? Umesimama vipi? Ama ni vile mwingine anafanya, ama ni vile tunaongea? Nothing. Hakuna kitu imepewa ruhusa ya kukudhuru. Haiwezi. Ni wewe usimame uchukue kile Bwana amekupatia. But do we do that? Oh no. We are too busy concentrating on the enemy. Na yeye anafurahi, anaona oh, hiki hakijijui. Tumalize kabisa. If we look at 2 Timothy chapter 1 verse 7, naenda tu speedy speedy. Kwa sababu si maneno mapya napatiana, ni ndile imeandikwa na kile tushawaisikia. Ni vizuri sometimes kuja tunaamshana tena. Bwana asifiwe. Let us go to 2 Timothy chapter 1 verse 7. Verse 7 or 17? 7.
Amu-rĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũũgĩ wa ngoro.
Hebu soma tena.
Amu-rĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, tũiguage guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũũgĩ wa ngoro.
Eh? Wake. Wagũtũma twĩke atĩa? Yes. Eh? Ũgĩ. Soma kwa Kiswahili. 7. Maana 2 Timothy chapter 1 verse 7.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga.
Hajatupa roho ya uoga. Siku ya leo tunasema uoga ishindwe. Haleluya. Tusemeni uoga ishindwe. In the mighty name of Jesus. Because exactly uoga ndio imefanya watu wengi tushindwe. Amen. When umeona kitu pwa, ukiona kitu kidogo basi na umekwisha. Oi, God nisaidie. Na God amekupatia nguvu, amekupata pa mamlaka ya kukanyanga na kumaliza. Na tunaambiwa nini? For he has not given us a spirit of fear.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hiyo uoga ikwishe ndani ya kila mmoja wetu katika hii nyumba siku ya leo. Amen. Wewe ambao umemwamini Yesu na yuko ndani yako, hiyo uoga ikwishe na ishe forever. Sasa tuwe na roho ya ujasiri, roho ya the spirit of fear hatutaki, but the but of power.
Roho ya nguvu na ya upendo
Power. Roho ya nguvu na ya upendo.
na ya moyo wa kiasi.
Roho ya nguvu ya upendo na moyo wa mosmos.
Kiasi.
Amen. Kiasi, si tuende sana. Unajua kuna kujipeleka juu sana, kujipeleka na kifua sana. Kuja tembea na God, tembea na Roho, sikiza Roho, ongozwa na Roho. Amen. Na hakuna siku utashindwa. Praise the name of the Lord. Because he is the power in you. He is the strength in you. Yeye ndio msaidizi wako. Enda pole pole, msikize, tembea naye. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Because aliona hivyo ndio inafaa na alitengeneza hiyo njia hivyo. So wana wa Bwana, let us not fear. First John 4:18, what is this telling us? I'm telling you, nawapatia verses kidogo kidogo. Wewe utaenda usome. First John 4. First John chapter 4. First John chapter 4 verse 18.
Wendani ndũrĩ guoya.
Yes.
Wendani ndũrĩ guoya.
Yes.
Wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩũninaga guoya, amu guoya ũkoniĩ iherithanio.
Eh.
Nake ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩirie wendani.
Hallelujah. Soma Kiswahili.
Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
There is no fear in love, but perfect love casteth out fear. Hallelujah. Si umempenda Bwana? Si ni mwokozi wako? Na yeye si amekupenda? Haleluya. Na kama tuna upendo tumependwa na Bwana na sisi tumempenda, mbona tuogope? Mbona tutetemeke? Si unajua amekupenda? Uko sure Bwana amekupenda? Na kama uko sure Bwana amekupenda, kwa nini uogope? Unajua katika huo upendo atalinda kile amependa. Amen? Na wewe umempenda. So there is two way. I love my God and he loves me. Hapa nitaogopa namna gani? Haleluya. Kwa nini uogope? Kwa nini utetemeke? Kama umempenda na yeye amekupenda. There should be no fear. Amen? Hatuko supposed kuwa na uoga hata kidogo. And that is why we are supposed to be sure. Am I truly walking with God or am I not walking with him? Do I love my God or don't I love my God? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hebu tuanze kuingiana na ujasiri wa kutembea na huyu Mungu kutoka siku ya leo. Bwana asifiwe. Na kile ambacho tunaona siku ya leo ni kama kimepingapingwa kidogo hivi, utaanza kuona vile kitaenda nywe. Hallelujah.
Amen.
Let us start walking with this God the way we are supposed to. And I keep on saying, mimi sisemamangi kusema kwa sababu kuna semangwa. Mimi ukisimama kusema because I've seen it. I have testimonies ya kutembea na huyu Mungu hata katika moto na natokea pande hiyo ingine bila kuogopa. Praise the name of the Lord. So let us not fear. Let us not worry. Let us not panic. There is no fear in love, but perfect love casteth out fear. Bwana asifiwe. Because fear has torment. He that feareth is not made in perfect love. Kwa hivyo uoga, unaona kuna watu sio uoga mpaka kula hakuli. Ametetemeka, kulala halali. Kuna mtu hata mlango ikiguzwa hivi kidogo huwa anashtuka anaamuka nje kuangalia, si ndio? Amen. Hallelujah. Hiyo fear ikuishe kutoka siku ya leo. Hallelujah. Because kama Mungu amekupenda, why should you fear? Niogope nini? Akiwa pande yangu niogope nini? Unaanza kuwa sasa na confidence ya kutembea na yeye. Because kama imeandikwa, imeandikwa. Yesu alisema kumeandikwa. Nasi tuanze kukumbuka ameandika. Amesema nini? Hivyo amesema ndio kutakaa. Bwana asifiwe. Hivyo ameandika ndio kuko. Na mimi sitaki kujua kitu kingine. Alisema nimepona, finish, I'm healed. Hallelujah. I'm whole, I'm well. Mimi ni zaidi ya mshindi. Simple. Hallelujah. So let us start standing like that. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Because kama Yesu kumbuka alimshinda. Na shetani ni hapa kwa hapa. Wewe ni mwana wa Mungu. Hebu jirushe chini. Tuone kama utaanguka ama utasaidiwa. Si hivyo ndio tunafanyangwa? Watu wengi sasa hapa huenjoiwa hivyo. Na workmates, friends, wengine ni schoolmates, wengine ni wazee wenzetu, wamama wenzetu. Kuna kutishatishwa na kuenjoiwa. Na wakati unatishatishwa na kuenjoiwa, mtu huanza kufanya vile wengine wanafanya. Na yeye muulize, wengi wao hata walalagi. I can attest this today. Na nitasema mimi kuna siku hata hii tumeenda hivi tukiendaga, tulikuwa Mama Jim akitupeleka wetagwo atia? Huko tulikuwa tumeenda kupreach. Juja Farm na huko. Bwana asifiwe. That particular time Bwana alikuwa aliniridhia hivi. Most of the men, na ninaongea saa hii sasa wazi, wanaume wengi wao wanapitia magumu, na ndio wengi nikaambiwa, ndio unaona wengi wakiingiana na pombe, na anaenda amekunywa amekunywa mpaka anakuwa sasa amewezwa na hawezi otoka pale, anakuwa addict. Reason nikaambiwa because wengi wakiwa na mashida they don't tell each other.
Mtanisamehe because hivyo ndio Bwana alinionyesha. Bwana asifiwe. They don't share their problem. Mwanaume anataka kuitwa mwanaume na akae mwanaume mbele ya watu wale wengine, which is good because he's the head of the house, si ndio? Yeye ndiye aliumbwa akiwa kichwa. Na ni kweli as kichwa unajua una expect, unangoja mwili yote hii ingine ni wewe inadependia on. Ni right, si ndio? Bwana asifiwe. Na nikaambiwa that's why most of them wana drink na kwenda na maisha yao inaharibika because it is very hard apeane kile anapitia. Hata ataingia kwa nyumba yake akiwa tu ameinua kichwa na hatasema kile anapitia because he's the man. He's expected to have all the answers, si ndio? Na ikifika mahali sasa ameona hawezi kupeana answers, sasa anaanza na akikaa na wale wengine hata ni katika kunywa, they will never share what problems they are going through. Am I right, man? Katika kunywa hata watakunywa wataambiana, na saa hiyo huyo ako na shida atakuwa mkali kushinda wale wengine. Ndio hawa wako naye wasifikirie na wasione ni kana ako na shida. Bwana asifiwe. That is the Lord who revealed that to me. Mimi sikuwa najua hivyo. Bwana asifiwe. Why was he revealing that to me? And that's what I was preaching hata tulipokuwa tumeenda pande hiyo. Bwana asifiwe. So ni aje wana wa Bwana. Hallelujah. This fear, wacheni iondoke, tuanze kuenda na upendo wa Bwana. Yesu akaenjoiwa na shetani. Ruka uone kama watakusaidia. Hakufanya hivyo, he knew hata akiruka hataanguka, si ndio? But alimwambia what? Kumeandikwa. Usijaribu nani? Mungu wako. Amen. So he answered him vile kumeandikwa. So shetani akaona huyu hata nikiendelea na kumjaribu sitamweza. He took off. Bwana asifiwe. Hallelujah. So let us start with what is written. It's a reality. It's true, children of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. There's something about the children of God, wokovu. Surely, hebu tutokeni katika sasa kuogopa na kutetemeka. Let us enter katika neno it is written, so that even out there kufika wa mahali watu wajue truly God is na yuko hai. Because the things atafanya katikati yetu na miongoni mwetu tutashangaa. But as long as sisi wenyewe we are fearful, we are scared, tunataka kuembraceiwa na kupendwa na wale watu wengine, kuletwa karibu, instead of sisi kusimama na kutenda vile Bwana anataka tutende na tusimame katika ujasiri. Bwana asifiwe. So long as we are not doing that, Ukristo utaendelea na kudharauliwa. Ukristo utaendelea na kukanyagiliwa chini. Njamba cieha cietigĩrire ikĩhitha na ikĩinama. May God have mercy on us. Praise the name of the Lord. Tuondokeeni kutokujua who we are and what God has called us to do. Bwana asifiwe. Hallelujah. If we look at Psalms 91 verse 10, 11. Psalms 91 verse 10 and 11. It's a chapter we normally read and pray with.
Gũtikĩrĩ ũũru o na ũrĩkũ ũgakũnyita.
Zaburi 91 verse 10.
Gũtikĩrĩ ũũru o na ũrĩkũ ũgakũnyita.
Yes.
Gũtirĩ itohoho rĩngĩthengerera hema yaku.
Igua.
Nĩgũkorwo nĩagaatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ciaku ciothe.
Eh? Nani anasoma? Soma, soma.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
Unasikia vile kumeandikwa? Unasikia vile kumeandikwa? Soma tena.
Mabaya hayatakupata wewe,
Kumeandikwa hivi, it is written, mabaya hayatafanya nini? Hayatakupata wewe,
wala tauni haitakaribia hema yako,
wala tauni haitakaribia hema yako,
kwa kuwa atakuagizia malaika zake
kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakulinde katika nini? Njia zako zote. Kwa hivyo wakati unatembea hii dunia, kumbuka it is written. It is written. Imeandikwa nini? Hakuna, hakuna, hakuna. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. Karibu na mimi, karibu na nyumba yangu, karibu na watoto wangu, hakuna. Kumeandikwa. Kwa hivyo unakumbuka Hivyo ndivyo Bwana ameandika, na kama kumeandikwa hivyo ndivyo kulivyo, si ndio? Amen. Na kama hivyo ndivyo kulivyo, mimi hakuna jambo lolote mbaya itafika karibu na kwangu. Hakuna mabaya, hakuna magonjwa, hakuna vitu vituko aina yote. Not here, not where I am, not in my dwelling, not in my watch, because I know who I serve. Amen. Na that whom I serve amesema haitafika kwangu, haitafika karibu na mimi. Na akaendelea na kusema nini? Kwa sababu amewapatia nani? Malaika zake wanilinde katika njia zangu zote, nyumba yangu, boma yangu, watoto wangu, maisha yangu, biashara yangu, mwili wangu, mimi nimelindwa. So ni uanze kukumbuka kumeandikwa. Amen.
Amen.
So ukianza kuona kitu anza kusema tu mara moja, kumeandikwa. Nĩkwandĩke. Tigoka hakuhĩ na niĩ, ti gwakwa, ti mũciĩ wakwa, ti ciana we kwenda kabisa. Haleluya. Na hautakuwa ukikiri hivyo, hakika urudi uniambie kutaonekana mabaya. But children of God, fear, kiuoga ndio kimetuweza. Bwana asifiwe. Ikiwa kiuoga kiondoke. Tuache kupimanga mambo na fikira zetu na kujua kwetu. Just decree. Si tumempenda na yeye ametupenda. Uoga unaingilia wapi kwa maisha yetu? Kujua kwetu kunaingilia wapi? Kuelewa kwetu kunaingilia wapi? Tuondokeni katika hayo kutoka siku ya leo. Amen. Whoever it is, let us stand now. Hatuna choice. We have no choice. Praise the name of the Lord. Hatuna choice whether we like it or not. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let us read Mathayo 18:18. Nimewaambia ni kidogo kidogo tu. Message yangu ni direct. Let us be remembering ni kwandĩke kumeandikwa. Sawa? Mathayo 18:18.
Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩikohwo igũrũ, na indo ciothe iria mũkohora gũkũ thĩ nĩikohorwo igũrũ.
Ehe. Sikia. Yes. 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 Are you hearing? Are you hearing? Soma tena. Kwa Kikuyu.
Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩikohwo igũrũ, na indo ciothe iria mũkohora gũkũ thĩ nĩikohorwo igũrũ.
Yes. Yes. Haya, Swahili.
Amin nawaambieni,
Anatuambia hivyo.
yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yoyote tutakayefunga wapi? Yoyote tutakayefunga wapi?
Duniani.
Duniani. Mbinguni imefanya nini? Ni Baba kuja unisaidie. Ni Baba kuja. Kayoka reu nĩũndiganĩirie. Hallelujah. You see where we fail? Ni kwa sababu tuko so busy tukimwambia Baba umeniachilia, oi kuja, Baba kuja sasa. Na wewe ndiye anangoja useme. Funga hiyo jambo, sema Baba hii nimefunga. Katika jina la Yesu Kristo. Usijaribu funga mwenzako. Usifunge kazi ya mtu. Kama ule aliniambia analalanga ameweka miguu kwa maji usiku mzima akifunga akikemea. Hiyo sio Baba hajatuambia hivyo. Sijui kama shikangu ina pneumonia. Amen. Haleluya. Wewe amekuambia funga hicho ambaye hakifai hapa duniani. Funga kabisa. Haleluya. Hilo jambo unaona ni baya, funga. Hayo unasikia anakuja kwako, yanakuja kuharibu kwako, funga, kataa. Hii Baba nimefunga na nimesema kwangu hakutaenda hivyo in Jesus name. Amen.
Amen.
Naye Baba akiwa mbinguni anaweka muhuri, kwisha hiyo. Amen. Anasema naye mbinguni muhuri, kwisha. Mtoto wangu amefunga. Mtoto ambaye amenipenda, mtoto ambaye ameniogopa, mtoto ambaye ananiheshimu. Amen. Huyo amenipenda, ameniheshimu. Ni yeye tunatembea na yeye. Amefunga, fungeni. Haleluya. Nacho kile ambacho utafungua. Haleluya. I speak blessings. Ah, haleluya. Nimeenda kuchukua Baba. Ukitoka nimeenda. Baba nifungulie. Amen. Simple.
Nimefungulisha, nimebarikisha watoto wangu, nimesema they are blessed, watabarikiwa wakienda na wakirudi. Hawa ni vichwa sio mikia. Nimesema Baba, hawa watapata favor. Speak, speak, speak. Haleluya. Fungulisha. Naye Baba akiwa mbinguni anaweka muhuri. Yes, right. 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 Na unashindagwa haya. Kwani kumeendaje hapo? Kwani kumeendaje? Yesu mwenyewe si alisema fungua amepewa mbinguni na hata hapa duniani akapewa nini? Nguvu na mamlaka. Sasa nimewapokeza. Si alitupokeza? When are we going to understand we have it, children of God? When are you going to know that you truly are what Jesus has said you are? Bwana asifiwe. Tukamenyere tugataũka rĩ twĩa na twĩna kĩ? Hallelujah. When are you going to know? It's you individual. Wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Tueleweni, tuacheni mambo nyingi. Tuacheni, tudropini hizo ambazo hazitusaidii. Ona baba anaendelea na kufichulia mambo mingi watoto. Hata ule msichana alikuwa hapa anatuambia kuhusu umeonyeshwa na Mungu. Badala ya ufunge kama ni mabaya umefunuliwa kuhusu kwangu, ufunge hayo mabaya unibarikishe. Wewe uko busy ukiambia hey, Eric, hey brother, nilikuona ule. Hata vile anajifanyanga nimeona. Good Lord. Do you think God is showing you so that you're happy? God is showing you to please you? God ni responsibility anakuwekelea. Kama hivyo tumeambiwa na dada wa Penny Wairimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni responsibility Baba amekupatia. Amekufunulia kuhusu mtu fulani. Hata kama ni hivyo mwambie, kama utaona ugumu wa kumwambia muombee. Si uende ukashare hiyo maono na mwingine. It's not a story. Si story book anakufungulia. Ni responsibility amewekelea kwa mabega yako. Piga magoti uombe. Si tumepewa maono na dada hapa. Bwana asifiwe. Na ndio niliwaambia no, even if you're telling me those dreams, no. Hizo ni za kanisa, wacha kanisa wasikie, sababu ni wao wote wanaelezewa hivyo. Amen. That's why I was telling the young people, msirudi kuogopa sasa. Let us now start standing, because it looks like the elders tumekuwa ni kama sometimes tunakuwa tunalegea kidogo. Hallelujah. Wacheni tuelewe Bwana vile anasema. Bwana asifiwe. Na ukiona hata amepatia mtoto mdogo aje maono, na ngoja saa ingine anasimamanga pale. Nimekuja nimekimbiliwa, Pastor Joy, you know what I saw? Napewa dreams hapa. No, tutoto tu mnaonanga hapa. Hallelujah. Dreams pale. Na si ati ni kitu anakuambia kitu straight, ni kitu straight ameona. Na saa ingine we pray with that child there. Hallelujah. Why does God now give it to the children? Because we are not listening to him. Bwana asifiwe. Hatuchukui kile kilicho chetu. Tusiwe kama ule ilimforce punda aongee. Amen. Hallelujah. Siku na moja iliforciwe punda aongee. Juu ameshamtandika wewe ni nini? Huoni? Aoni huyo ako malaika ako mbele yake. Yako busy. Hurry kwenda kule anataka kwenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacheni tutembee na huyu God kama vile anataka. Hallelujah. Wacheni tuchukue kile kilicho chetu. Cha kufunga tufunge, cha kubarikisha tubarikishe. Hallelujah. Because thus it is written. Hallelujah. Na kama imeandikwa, imeandikwa. I still go back to 1 John 4. We had read it. Let's read verse 4. We were there. Let's just read verse 4. 1 John 4. What is verse 4 telling us? Verse 4. Eh?
Inyuĩ twana twakwa, mũrĩ a Ngai, na acio nĩmũmahotete.
Eh. Yes.
Inyuĩ ciana cia twana twakwa, mũrĩ a Ngai, mũrĩ a Ngai, na acio nĩmũmahotete, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ.
Muriau. Yes. Yes. Eh. Haya. Na tutimenyaga ũguo. Okay? Soma tena.
Inyuĩ twana twakwa,
Inyuĩ twana twakwa nĩ tũraigua. Yes.
mũrĩ a Ngai, mũrĩ a Ngai,
Tũrĩ aũ? Yes.
na acio nĩmũmahotete,
Na wao tumewashi? Yes.
nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu,
Kwa nini tumeshinda? Nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩ?
wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ.
Ehe. Simple.
Umeenda miaka miaka unahesabu. Lakini imagine Mungu si anatuita sisi ni watoto. Watoto wake, yes?
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu,
Yes. Unajua kuwa watoto ni watoto spiritually si ni watoto. Height ya Mungu ni juu sana. Bwana asifiwe. Na anasema sisi watoto
mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, mmewashinda,
twatokana na Mungu. Na tumefanya nini? As long as wewe uko ndani ya Mungu na wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mshindi. Yes?
kwa sababu yeye aliye ndani yenu,
Maana ya nini wewe ni mshindi? Hello? Are you hearing? Kwa nini wewe ni mshindi? Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, unasikia kwa nini wewe ni mshindi? Muulize, umesikia ni kwa nini wewe ni mshindi? Bwana asifiwe. Kwa nini sisi ni washindi?
kwa sababu yeye aliye ndani yenu,
Ni kwa sababu yeye nani?
aliye ndani yenu
Yeye aliye wapi? Ndani yetu
ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
kuliko yeye aliye katika dunia. Hata waende wapi? Hata waende kwa mchawi gani? Hata wapande milima gani? Hata waende wapi? Kama vile Bishop kusema waingie kwa maji, wainame huko miguu ikiwa juu, wakiwa uchi. Hata waende wapi? Hao hizo haziwezi kushinda yule yuko ndani yako. Na imagine unatembeaga kwa hii dunia, haujui ni nani yako ndani yako, ati yeye yule yuko ndani yako, hizo hazimwezi. God have mercy on us. Amen. God have mercy on us. And I keep on reminding you people, that particular morning sijawahi sahau. I've given him chai. Nimeenda kitchen, hata sidhani alikuwa ameikunywa. Ashainamisha kichwa, ameshonga kwa kiti. Kidogo, ni nini? Kimekuja mpaka hapa, kinini? Na kinaniambia, mimi sikuwezi, sikuwezi. Na kimebeba stool zile wa ukalia. Anamuuliza ni nani wewe? Anamwambia mimi naitwa, naitwa. Akamwambia jina bila alimwambia. Akamwambia lakini mimi sikuweza. Akamwambia nani amekutuma? Akamfunulia ni wale. Wale anawaonesha ni watu ambao wanatuhusu na anatujua. Akawaambia ni wale. Lakini mimi sikuwezi. Chu kijitu kikaenda. Na akaamuka saa akanipa. Ni kwa dakika moja tu kukaa kushonga tu kidogo hivyo akaona hilo jambo. Kidogo tumekaa. The same one of them ambaye alioneshwa kwa maono saa hiyo na hicho kijamaa kikasema hatuwezi. Akakuja akaniambia fulani nachana na yeye, kazi yake zilikwenda kwa mtata. Nikamwambia, bishop, hiyo jina uliambiwa ni hii. I waited, nilisikiza na nikajua, ukajua ni wewe. Mungu alishatufunulia. Na yeye kazi yake ni kuendaga huko, kila mara anaendaga huko across the border, he said. Kila mara anaendaga huko. Ne. He, alipomaliza kunipatia story, nilikuwa nangoja ni shida atakuja nyumbani saa ngapi. Nimwambie kile cha jamaa ulikuwa umeambiwa jina ni hivi, na mmoja wao alikuwa hapa na amenikonfirmia mwenzake ati anaendaga huko, na yeye anasema kuhusu mwenzake na ajui tushafundishwa hata yeye alikuwa anaenda na yeye. Amen. Bwana asifiwe. Another day the same person akakuja kumshtaki kwangu fulani, hata kwa sababu hajarudi huko kutafuta hizo jamaa, na kwa sababu lazima aende apay homage every year, I don't know how often lazima arudi huko because ashaji involved, lazima arudi. Yeye akanipa ushuhuda kwa kinywa chake, na wacha nikwambie, na kwa sababu hajarudi, unaona zilimkuta kwa nyumba, aliangushwa hata alivunjika mkono. Ati alipandwa mahali amepanda juu, aliangushwa, akaangushwa, akavunjika mkono. Na ndio sasa ng'ang'ane arudi wapi? Kupay homage. Hello? Hizi vitu ni kweli, lakini yule yu ndani yako ni mkuu kushinda hizo. Haleluya! Yule aliyo ndani yako, sema ndani yangu. Haleluya! Bwana asifiwe. Anza kutembea ukiwa na kichwa chako kimeinuka juu. Usirudi kutembea na kuinama na kuogopa tena. Praise the name of the Lord. There is a God in heaven. Ni kungoja amengoja sisi tutembee na tutembee kama vile anataka. Hallelujah. He's waiting for you to wake up from that slumber. Na tuanze kujua sisi ni kina nani. Na uanze kuelewa ni nani yako ndani yako. Ni mkuu kushinda huyo ako duniani. Praise the name of the Lord. Take up kile amesema. Sema vile amesema, kiri kumeandikwa.
Ukiona hivi sema kumeandikwa. Mimi kumeandikwa kwa mijeledi nimeponywa. Haleluya. Bwana, kumeandikwa mimi ni zaidi ya mshindi. Kumeandikwa hazitafika karibu na nyumba yangu. Kumeandikwa hataniweza. Anza kusemanga vile kumeandikwa na utaanza kuona Bwana akitenda mambo makubwa kwa maisha yako. Hallelujah. Let us remember what God is telling us. Let us know what he's telling us today. Praise the name of the Lord. Because surely Jehovah ni God. Na hadanganyi na hata hajadanganya tena. Wacha kuogopa tena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi najua ya kwamba Baba anatuambia na vile anasema anafuata na anaenda kutimiza. Siku ya leo mimi sitaki kujua kitu kingine. We are going to start having testimonies here ya matendo ya Bwana katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Chronicles 2, Second Chronicles 20:20. Kwa karibu kumaliza, usijali. Unaweza sikia njaa kidogo tu. Second Chronicles 20:20. What is it telling us? 20 verse 20.
Nao makĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama, akiuga atĩrĩ, "Ta thikĩrĩriai, inyuĩ a Juda, o na inyuĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. Ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu, na nĩmũgũtũũra mwĩhaandĩte. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake, na nĩmũgũtũũra mũgaacĩire."
Tũgũtũra twĩkĩte atĩa?
Mũgaacĩire.
Simple. Nake mũnabii ndũkahenanie. Don't try to lie. One thing let me tell you. Wewe unayejaribu kudanganyana ati Mungu amekuonesha amekuambia, ujue ni laana wewe uchukua. It is very sad and scary. Inachukuaga, si ati saa ingine mtu haoni kitu na ambiwi, but ina take time kabla uambie huyo mtu na umueleze. Reason being why, nisije nikawa ninafikiria ama nimesikia, nimeona maono, nimeanza kumwambia. Because kuga Jehova nĩaugĩte na nĩakwĩrĩte na ndaugĩte. Nĩkĩ? Nĩ kĩrumi na nĩ ũgwati. So tunaambiwa nini 20? Soma tena kwa Kikuyu.
Nao makĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa.
Yes. Yes.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama, akiuga atĩrĩ, "Ta thikĩrĩriai, inyuĩ a Juda,
Here. Tuthikĩrĩriei.
o na inyuĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu.
Yes, listen.
Ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu, Jehova Ngai wanyu, na nĩmũgũtũũra mwĩhaandĩte.
Twĩtĩkie ũ? Yes. Na nĩ tũgũta twĩkĩte atĩa?
Mwĩhaandĩte.
Twamwĩtĩkia, endelea.
Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake,
Na twĩtĩkie ũnabii ũcio.
na nĩmũgũtũũra mũgaacĩire."
Na tũgacĩre, tũtianerwo na tũkona. Haleluya. Si tushakuja na tushambua mambo hapa ambazo zingine hata watu wengine hawajui even about the country. Si tushaonesha mara mingi hapa. Na mambo mingi Bwana anatenda. We have those testimonies. Na kama tuko na hizo shuhuda, mbona tuogope? Soma kwa Kiswahili, brother.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Yes.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Yes.
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
Tuamini nani? Bwana Mungu wetu. Yes.
ndivyo mtakavyothibitika.
The moment tumeamini Bwana tutathibitika. Believe in the Lord your God, so you shall be established. Hakuna kutingika tena, tutathibitika. Hata kukiwa na nini ama tukiona nini, tutaweza kusimama. Na akaendelea na kumwambia nini?
Waaminini manabii wake,
Tuamini kile anatuelezea na anatutumainia tu. Tumeambiwa saizi hawa wasichana wawili, hawa nabii, si wametuambia hapa? Yes.
waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Yes. Na tukikubali tusimame kama vile Bwana anatuelekeza, tutakuwa wa kufanikiwa. Amen. Mambo itaanza kubadilika. Bado hiyo ni kidogo ambayo tumeona. Hapo umeona umefika ni kitu kidogo sana. Yale Baba ametuwekea ni makubwa kushinda hivyo unafikiria. Amen. Wacha kutosheleka na hapo umefika. There are great things and mighty things ametuwekea. For the glory of his name. Ainuliwe. Si tuliona 41 Isaiah anasema nini pale mwisho? Ndio Kikuyu sana.
Nĩgetha andũ mone na mamenye na mecirie na metĩkanĩre me hamwe.
Mone na mamenye na mecirie metĩkanĩre menaho me hamwe atĩ nũ wĩkĩte ũguo?
Nĩ Jehova wĩkĩte maũndũ macio.
Nĩ Jehova wĩkĩte maũndũ macio. So Baba anatenda si kwa sababu ya jambo lingine, ili waone na waelewe na wakubaliane pamoja. He, ukiona huyo ni God. Kuna mwingine alisema huyo huyo mwenye kwao kwenda across the border, hata tulikuwa tunasema ukiona ni Joyce kuna God. Watasema kuna God, maana walijua kule walienda na upana na uzito ule walikuwa wameenda kufanya ile jambo, but it didn't work out. Amen. Bwana asifiwe. So wacha tuelewe vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Hebu soma kwa Kiswahili, umesoma? Umemaliza? Bwana asifiwe. So ndio waelewe na wajue. Hallelujah. I'm trying to run. Philippians chapter 2. Filipo 2 9 and 10. I'm almost finishing. Just two more verses. Filipo 2 9 and 10. Philippians chapter 2.
Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wa Filipo. Philippians 2 9 and 10.
Nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe maturagio o kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ o na rungu rwa thĩ. O na ningĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocagwo.
Soma.
Kwa hiyo tena Mungu
Eh?
alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Eh? He has exalted him and given him a name which is above every name. Yes.
ili kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Ili kwa nani? Yeye akawa ameinua highly, akamuexalt, akamuinua Yesu juu. Exalted him and given him a name which is above every name. Akamuinua akampatia jina ambalo liko juu ya majina yale mengine yote. Alafu anaendelea na kusema nini?
ili kwa jina la Yesu
Ili kwa hilo jina la Yesu,
kila goti lipigwe,
ili kwa jina gani? La Yesu, kila goti.
la Yesu lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Yes. That at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, things in earth, and things under the earth. Bow. So even the devil bows to the name of Jesus. Amen? Kila kitu, everything. That in the name of Jesus every knee should bow. The knee of things in heaven and things in earth. So it doesn't matter ni thing kitu gani, ama ni kitu aina gani, ama ni kitu inajiita nini, ama ni kitu iko na sura aina gani, ama ni kijitu kiko kaa kipepo. That thing will bow. Amen? Itakuwa ya kusikia in the name of Jesus. Chini. Kitushaona hapa. In the name of Jesus. Pogoro aliyekuwa nazo si anaanguka. Kile kipepo kinakimbia. Si tushaona? Na zinakimbia, hata ingine unajiroll tu karibu tumtoe tumshikilie kwa mlango huku akitoroka. Kama zina roll. Bwana asifiwe. Why? Because katika hilo jina yeye alitengeneza ya kwamba kila kitu itabow. Be it ni shida, be it ni mabaya, be it ni adui, be it ni magonjwa, be it ni mapepo. Whatever unapitia, whatever unaona kama ni mzigo, mashida hayo, today they are bowing in the name of Jesus. Amen. Amen. Sio mashida, sio ukosefu, sio nini, they bow in the name of Jesus, Yeshua Messiah. Amen. In that name they are bowing. Na hatuna vingine tunasema. Chochote tunaweza kuwa tunapitia ndani yetu, miongoni mwetu, ambacho kimetuweza, today tunasema they bow in the mighty name of Jesus. Kila unapitia unajua, kila kimekushinda unajua. Hata ukienda nyumbani leo, enda ukisema in the name of Jesus, unakwenda bow, kwenda kabisa. Amen. Whatever it is, just command it in the name of Jesus Christ. Sio wewe, sisi Tu tumheshimu, tutii, tunyenyekee kwake. Hizo zingine zote anakuja kutimiza. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because neno lake lazima alifuate nyuma ili akaweza kutenda. Amen. Bwana asifiwe. Tumesoma Filipo. Let us go to Matthew now. We have Matthew 10 verse 1. Matthew 10. Matthew 10. Let's read verse 1. Just one verse there.
Agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ, o na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe o na ndwari ciothe.
Yeah? Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Aya. Neguo. And do we know that? Soma kwa Kiswahili.
Akawaita wanafunzi wake 12,
Akawaita wanafunzi wake 12.
akawapa amri juu ya pepo wachafu, amri juu ya pepo wachafu, amri
Akawapa nini? Akawapa nini? Sasa hiyo nani amepewa? Amri juu ya
pepo wachafu
pepo wachafu,
wawatoe
watoe hao mapepo.
na kupoza magonjwa yote
Doesn't matter ugonjwa aina gani, wewe ndio umepewa amri upoze
na udhaifu wa kila aina.
udhaifu ya aina yoyote. Doesn't matter what it is, wewe umepewa amri. Any manner of disease. And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out. Hallelujah.
Amen.
How many of us do cast them out? Wengi wetu ni kuogopa na kutoroka. Eti kwa tuwekaga. Inaina. Na zinajua the moment utazifukuza ziko supposed kuenda zitaenda juu unatumia jina la Yesu. Zinaelewa. Lakini wewe hujielewi. Na imagine uko na hiyo nguvu na mamlaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu imagine, hebu ona hiyo authority ambayo huwa huku, ambaye Kenya ina vituko, tunasikia iko na vituko juu ya authority. Si wanatumia hiyo authority yao? Mbona wewe unashinda na kutumia authority yako ile umepewa ya kiroho? Haleluya. Ya kufanya nini? Ati he gave him them power against unclean spirits, kuwafukuza na kuwa cast out, and to heal all manner of sicknesses. Haijalishi ugonjwa, hata ile inaambua nduhonagwo, mũndũ arwara ũcio nĩ gũkua akuaga, nĩo moĩ ũguo. Mwathani anjĩra mĩrimũ yo. Haijalishi ni aina gani, haijalishi wanaita nini, haijalishi wasomi walisema haiponagi, yote umeambiwa uponye. Wewe wacha kuanza kufikiria aje, wewe uko na hiyo power. Amen. Si hivyo ndio ametuambia hapa? Na aje vingine, to heal, love them, give them power to heal all manner of sickness and all manner of diseases. Kila type ya disease, haijalishi vile iko. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana anasema hiyo akatupatia. It is written. Nĩ kwandĩke. Matiandĩkĩte ũguo haha. Kana nĩ kwĩra tweĩra. Imeandikwa hapa. Imeandikwa hapa. Basi tuchukue kile kilicho John 14:13. I'm believing today we are going home new. Watu wapya. Si ndio? Hakuna tena kuinama. Hakuna tena kuogopa. Ni kusimama katika ile pengo tunasimama. Na tukumbukage mahali popote kile kimeandikwa tunasimama na hiyo. I am more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. Kitoka unajua mimi naenda kushinda. Hata si mshindi, zaidi ya mshindi. Amen. Ukienenda juanga kumeandikwa nini? Kumeandikwa nini? Kama Yesu alisema kumeandikwa na akashinda shetani, what about us today? Read. Let me hear what the word of God is saying. 14:13.
Naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩĩtwa rĩakwa, nĩngawĩka, nĩgetha Ithe witũ agoocithagio na ũndũ wa Mũriũ.
Eh? Eh? Tena ũndũ wa mũndũ. 14:13. Mata tunasoma nini? John 14:13. Okay. Nilikuwa nasoma Matthew. John 14:13, soma then. Swahili.
Nanyi Mkiomba lolote kwa jina langu,
Unasikia vile tunaambiwa? Tukiomba,
lolote kwa jina langu, lolote kwa jina la Yesu.
tukiomba, tukiomba kupona homa peke yake. Tukiomba ule akuwe friend yangu peke yake. Unajua si omba the thing ila unaona hii ni possible. But ile inaonekana ni impossible. Ni ngumu sana. Ni ngumu kujishikia na kuchukua. Tunafikirianga na fikira zetu what is possible. But God says he's a God of the impossible. Na yeye anataka tutembee na hizo impossibilities zile zinaonekana ni impossible duniani, ili watu wakikuangalia wajue, waelewe, wafahamu na wakubaliane. Huyu ni God. Huyu ni God. Hatutaki kujua kitu kingine. Hii haiwezi fanywa na mtu, ni God. Ama aje watu wangu? Nguyas. Mnaambiananga watu nguyas. Ama aje? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Soma tena.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya.
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Bwana asifiwe. Hilo nitalifanya. Si tucheke, ili tufurahie, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mwana aliye ndani yako, Mwana aliye ndani ya hizi hekalu. Haleluya. Kwa sababu the moment umefanya, si utukuzwe, uinuliwe, uanze kuambiwa hey, hey, huyu anaombeananga, huyu anafanyanga, tuanze sasa kukuworship. That's the danger that is there. Because most of the time tuna worship binadamu. Lakini ona, atatenda ili atukuzwe yeye aliye ndani yetu. Bwana atukuzwe akiwa ndani ya yeye aliye ndani yetu, Kristo Yesu, for his glory. He'll do it. Amen. Kumeandikwa na atatimiza. Mimi nimejishikia, sijui kama wewe umejishikia. But mimi natoka siku ya leo katika nyumba nikijua nothing shall stand on my way. Amen. Nothing. Let us not take joke this mambo ya Mungu kama ni mzaha. Sio mzaha. It's the truth. And that is why we have no choice. Ni kusikia na kutenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kumeandikwa.
Imeandikwa.
Mwambie jibu yako imeandikwa katika neno la Bwana. Haleluya. Na kwa hivyo kama imeandikwa, kuwa ukisema ni kwandike. Niĩ ndi mũhonu. Nĩ kwandĩkwo niĩ ndĩ makĩria wa mũtoria. Nĩ kwandĩkwo gũtirĩ imakania rĩgoka hakuhĩ na gwakwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana alisema malaika atatuma. Asante Mungu wangu. Anza kutembea ukienda na kichwa chako kikubwa juu. Wacha watu hata wakiangalia, unajua saa ingine wanaweza kukupima, waone hata kwako hakuna kitu, ni kama umeishiwa. Unajua hata kuenjoy. Let them laugh. Ni kwa muda mdogo sana watakuchekelea. Ni kwa muda mdogo sana watakuongelea vibaya. Si tuliona hivyo katika Isaya 41. Ni kwa muda mchache tu. Lakini Baba huku mwisho atatimiza ili yeye ainuliwe. Na wakiri pamoja na waone na wakubaliane. Huyu jamaa wachaneni na yeye. Hata simtakagi karibu na mimi. Huyu akiomba, lakini hata sielewangi ni nini mbaya na yeye. Lakini wengine husema ni mrogi huyo. Si ndio? Utaitwa mrogi maana wamekujaribu haikuwa. Because umesimama wapi? Umeandikwa. Na chochote utakachoomba katika hilo jina litafanya nini? Amemaliza aje tena? 13, 13, 14, 13. 14, 13. So. Nanyi mkiomba.
Nanyi mkiomba lolote Kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Yes. Ili Baba atukuzwe ndani ya nani?
Ya Mwana.
So today tunaenda kuomba lolote tunahitaji. Amen. Bwana asifiwe. Na tunaaminiana ya kwamba atatenda. Si kwa hivyo ndio ametuambia? Si hivyo ndio kumeandikwa? Hebu tuendeni home tukiwa washindi leo. Hebu tuendeni tumepokea kile kilicho chetu leo. Hebu tuendeni tukimtukuza na kumuinua leo.
Amen.
Tukisema asante kwa sababu Baba umetuambia na imeandikwa, nimejishikia. In the mighty name of Jesus. Let us stand up and give thanks to the Lord.